Wae wanangu, tunaendelea kuua. Tunaendelea kuua, tunaendelea kuua. Okay. Leo nimeamka nikaona nije tuendelee na somo letu, sababu bana napo kulala sana sio good, man. Say hapa na rafiki yangu ananichekesha chekesha, lakini ngoja tuendelee. Tunaendelea na somo letu. Hii ni video ya 4, endelea kusubscribe au kama ili inakuchanganya ngoja nilitoe. Tuendelee na video yetu, endelea kusubscribe. Mimi kwa majina tuko Mwalimu Robinson, subscribe my YouTube channel, tuendelee kujifunza. Leo nimekuletea video ambayo itakusaidia sasa una namna ya kuweza kugrow up faster kwenye YouTube channel, si ndio? Naposema kugrow up simaanishi kwamba wewe unaposti video kwamba sasa hivi kama inakuwa na viewers wengi. Hamna. Wewe sio Harmonize wala sio Diamond mpaka video kwa saa iwe na viewers wengi, hicho kitu hamna. Wewe cha kufanya, unataka YouTube channel yako iweze kukua taratibu, lakini in maximum rate. Nisikilize. Cha kwanza, hakikisha unaposti kila siku content, ambapo sasa yule anayekufuatilia kila siku anapotembea kwenye YouTube channel yako apate kitu kipya. Umeona? Kitu cha pili, hakikisha una stay katika one niche. Kama nilivyokuambia, kama una post michezo, wewe ni michezo tu. Kama una post mambo ya matukio, wewe ni matukio tu, kama Mwananchi Digital wanavyofanyaga. Kama una post nini, yani stay katika one niche, yani wewe uwe unadili na kitu kimoja. Kama wewe umechagua ni kuelimisha, kama mimi elimisha. Kama wewe umechagua ni kupost mambo entertainment, si udaku, fanya hivyo. Stay in one niche. Kila mtu anajua kwamba naenda kwa fulani, naenda kuangalia video za aina gani. Tunaelewana? Kitu cha tatu, jaribu kushare video zako. Video zako. Umeona? Video zako na kuna zishare WhatsApp, Instagram, Telegram, Facebook na mitandao mingine ya kijamii, hata kwenye website. Share video zako. Wewe share tu. Kuna wengine watakutukana, kuna wengine hawatapenda, lakini so mpaka kila kitu unachokifanya wote wapende, no. Wewe share tu, wote watakuwa na roho sawa, wote hawatakuwa kama vile hawapendi, no. Kuna ambao watapenda, wengine hawatapenda. Kwa share. Kitu cha nne, waambie marafiki zako kwamba mimi 1 2 3 nafanya hivi na hivi. Huwezi ukajua, rafiki yako anaweza akachukua siku moja content akashare. Umeona? Anaweza akachukua content akashare kwa kukusaidia. Lakini kitu cha tano, uwe naweka ahadi za ukweli. Unapoweka consistency, kwa mfano nimekwambia nataka nikutengenezee video 20 za YouTube tu. Umeona? Yaani namna ya kuelekeza namna ya grow up YouTube. Inatakiwa hiyo ahadi niitimize. Kesho nikikwambia tena itakuwa rahisi kuja kuangalia chaneli yangu. Umeona? Kwa kutimiza ahadi ambazo naahidi audience. Mtu anaye subscribe kwenye YouTube channel yako amekurespect. Kwa wewe inatakiwa utimize ahadi unayomwahidi kwamba mimi nitakuwa naweka vitu hivi. Akija kwenye YouTube channel yako au anakuta hivyo vitu, si unaahidi hutimizi, hilo ni tatizo. Kwa hayo ni mambo ambayo yatakusaidia wewe baada ya kuwa na YouTube channel, umejua kuedit, umejua kufanya nini, consistency yako, hayo mambo yatakusaidia kuweza kugrow up. Faida yake ni nini? Watu watakufuatilia sana. Utatimiza vigezo vya YouTube kuweza kulipwa ndani ya muda. Na maana ili utimize vigezo ni ndani ya mwaka, ina maana miezi 12. Kwa watu wakiwa wanakufuatilia sana itakuwa ni rahisi. Na kwa nini? Zingatia hivyo vitu vitano au sita ambavyo nimekupa ili viweze kukusaidia katika njia zako na ambapo nimetengeneza YouTube channel, I want to grow, what may I do? Mimi ni natengeneza YouTube contents. Kwa mimi ni humo humo tu Unavyotengeneza. Lakini kitu cha tatu, uwe unaweka linki WhatsApp, sometime una tag. Kuna pale chini pale baada ya title kuna sehemu wameandika descriptions, pale una tag. Mambo ya kutag, unabonyeza reli, unaandika labda Millard Ayo, reli si King Charles, reli si nini Diamond Platnumz, una tag kwa sababu kwenye impressions kuna kitu unaita impressions. Unapoangalia kwenye impressions ile zile searchings, watu watakuwa na search sana, unaweza kukutana na video yako akaangalia. Kwa hicho ni kitu kingine ambacho unaweza ukadili nacho. Cha kufanya, subscribe YouTube channel, tuendelea kujifunza mambo mbalimbali. Ukisha subscribe, mwambie na jirani subscribe. Hapa chini hapa una sub. Ukisha sub, una like, una share na comment, halafu unachukua hatua kwa ninachokuzungumza, sio unaangalia tu. Sawa? Sawa? Iko hivyo. Banduku, naomba usubscribe, share. Hizi ni content. Fanya hivyo. Thanks. Usipofanya hivyo, mpenzi wako ukikuta amehama, utajua wewe mwenyewe. Ukikuta ameibiwa, maana kumuiba sio mpaka nini, unaweza kumchatisha tu, ukifika nyumbani ukapanic. Umepanic. Kwa sababu bwana ni utani wa bwana. Subscribe. Wasomwa netu. Chinja. Chi. Sabu, nimesubiri usabu sasa. Gusa sasa. Ehe. That is.